Somo la kitabu cha nabii Isaya. Tazama, taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo ya Mungu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Sifa kwako ewe Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Hujaji, karibu sana. Tuko pamoja leo hapa kwa ajili ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi, na wakati tukiendelea kutengeneza mioyo yetu kwa ajili ya safari ya kwenda kuhiji. Tumsifu Yesu Kristo. Basi masomo haya leo yanatuelekeza kitu kimoja tu, ni kwa namna gani turudi kwake. Ndiyo maana leo watu wako kwenye maandalizi ya kwenda hija. Wanakwenda hija kwa sababu gani? Kwa sababu hali yetu ni dhaifu. Hali yetu Ya udhaifu wetu, yani haiwezi chochote bila rehema na huruma kutoka kwa Kristo. Kuna mtu mwingine anaweza akasema kumbe hija ni sehemu ya watu ambao wamechoka sana, si ndio? Mtu anaweza akasema mbona huyu anaanza kwa kutueleza hivi, kumbe hija kama hujachoka sana uko vizuri, hauna haja ya kwenda hija. Lakini kumbe tusiangalie kupeleka mili, tupeleke mioyo, tupeleke roho, tupeleke nafsi zetu. Wakati mwingine tunaweza tukaona sisi tuko vizuri, lakini tuko vizuri kimwili, si kiroho. Ndiyo maana tunaanza kusikia kwenye Isaya anasema mtafuteni maadamu anapatikana. Ndio watu wameanza safari ya kwenda hija kwa sababu yuko Kristo huko kwenye hija, yuko Kristo kwenye safari, yuko Kristo wakati wowote tunapomhitaji. Kwa hiyo kama tunaanza kumtafuta yeye anapatikana, lakini kwenye kumtafuta ili apatikane, anatukumbusha mtu mbaya na aache njia zake. Kumbe mara nyingi njia zetu ndizo zimetufanya tushindwe kwenda na nani? Na Yesu. Zimetufanya tuwe mbali na Kristo. Zimetufanya tusionje upendo wa Mungu kwa sababu ya njia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nikwambie tu mpendwa, njia zetu ukitaka kuona tu, kuna wakati tunatamani tuonekane kwamba sisi ni watu wazuri, si ndio? Binti anapata mimba, anaona bora itoe ili asije kuonekana kwamba amewahi kuwa na mtoto. Ni njia yake tu ameichagua kwamba yani mimi mpaka nitakapoolewa nitakuwa yani hivyo. Sijawahi kupata mtoto. Kwa hiyo hata nikiingia kwenye ndoa nitakuwa na sifa moja kwamba mimi sijawahi kupata nani? Mtoto nje ya ndoa. Lakini kumbe yule mtoto alikwenda kumtupa. Ndio Kristo anatuambia tuache njia zetu, hizo njia zetu tunazoziona. Lakini vile vile mtu anatamani mafanikio, anasema kwamba Mungu mwenyewe anasema ukipambana na wewe jipambanie. Kwa hiyo mtu ameamua kwenda kwa mganga. Leo tunaalikwa kuacha njia zetu. Lakini vile vile unaweza ukawa uko kwenye ndoa, kulingana na changamoto za ndoa, ubaba ukasema mama amezidi mno kelele, ngoja nijipumzishe sasa hivi. Wewe unakaa labda unakaa Ilazo, ukasema nikiwa huku nalo kuna nyumba ndogo huku hamna shida, hamna mtu anayenijua. Lakini Kristo leo anakuambia mtu mbaya na aache njia yake. Hiyo njia unayoendea uiache, hiyo njia unaoipitia uiache. Lakini vile vile mama, inawezekana umechagua watoto wako, yani watoto wanafanya mambo ya ajabu, hauwezi kukemea. Leo Kristo anatukumbusha kuacha njia zetu. Njia zetu hizi ndizo zimetupelekea sisi kwenye njia ya nini? Ya upotofu. Ndio zimetupeleka kwenye anguko. Ndiko ambako zimetuacha tuko shimoni. Ukiangalia watu wengi leo tunahangaika na vitu vya kupita tu kwa sababu ya njia zetu. Leo kuna watu wamejiua kwa sababu ya pesa. Wamejiua kwa sababu au wameua watu kwa sababu ya pesa, tamaa ya madaraka, tamaa ya nini, vyovyote unavyovitamani. Jiulize, wangapi wenye madaraka nao wameondoka? Wako watu mtu nao wenzetu, yamkini wako watu wazima zaidi yangu wamestaafu. Je, kwenye madaraka yake yamewahi kutolewa madaraka yale kwamba kwa sababu amestaafu mwalimu mkuu tunakifuta cheo cha mwalimu mkuu? Ipo shule imefuta cheo? Unastaafu, anakaa mtu mwingine, kazi inaendelea.